اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani popote pale mlipo, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma na mapenzi yake na utukufu wake awape maisha yaliyokuwa ya kheri katika dunia hii, awape maisha yenye kheri katika maisha ya makaburi, awape maisha yenye kheri, maisha ya kukutana naye siku ya Kiyama. Ndugu zangu wapenzi watukufu, wale ambao kwamba wanasibiwa na maradhi, Allah waafu. Wale ambao wanatafuta wachumba wa kuua, Allah Subhanahu wa Ta'ala namuomba kwa huruma na mapenzi yake awape wanaume waliokuwa bora, na wale wanaotafuta wachumba wa kuoa katika wake awape wake waliokuwa bora. Tuamomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao kwamba wako ndani ya ndoa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie katika ndoa zao ipatikane ile mawadda na rahma. Na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwajalia watoto, wamo ndani ya ndoa kwa muda mrefu, Allah awajalie kheri, wapate watoto wenye baraka, wapate watoto ambao watakaokuwa ni wema. Ndugu zangu wapenzi watukufu, twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa rahma yake. Tumeufunga mwezi wa Ramadhani, tumemaliza Shawwali, tumefunga sita, alhamdulillah kwa wale tuliojaliwa kufunga sita. Hii yote ni rehema ya Allah kutupitisha katika nafasi zenye kheri kama hizi. Allah anatupenda sana sisi, hatuna cha kufanya wala cha kusema wala cha kumpa Mwenyezi Mungu zaidi ya kusema alhamdulillah, Allahumma lakal hamdu walaka shukuru. Ya Rabbi, kwako ndo tunashukuru na kwako ndo pakurudisha shukurani. Ndugu zangu wapenzi watukufu, alhayatu dunya fatara basita, maisha ya dunia ni maisha ya muda mrefu, ya muda mfupi, na ndio maana Allah anatuletea misimu ya kheri kheri ili tuchume chume. Wenda katika misimu hii in aya ambayo kwamba Allah anatuambatanisha nasi, tufanye moja Allah tulipe 10 mfano wake, tufanye 10 Allah tulipe 100 mfano wake. Hii yote Allah ni kwa ajili ya kutupenda, na ndio maana anatuletea vitu vya dini dini. Allah katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mtume Muhammad, man yuridillahu khairan yufaqihuhu fi din, yule mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anampenda basi anamzindua zindua katika mambo ya dini. Allah anamtupia katika dini. Kuwa mtu wa dini si nuksi, kuwa mtu wa dini si mikosi, bali wewe umechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ndugu zetu leo wako katika mazingira ambayo kwamba wako ICU, wengine wako katika hali ya wanatamani warudi wawe wanaishi kama tunavyoishi mimi na wewe, lakini ukweli wa mambo subhanallah, uwezo wa kurudi haupo, hatima yao hawaijui, mwisho wao ukoje. Tuwaombea Mwenyezi Mungu awape siha iliyo njema, warudi tuje kuungamana nasi tuendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu, na sisi Allah ambaye ametupa siha njema tujipinde katika kumwabudu Allah Rabbu Jalla Jalalu. Ndugu wapenzi watukufu, muda mrefu hatujafanya vipindi, muda mrefu hatujaposti vipindi vyetu kutokana na mambo ya hapa na pale. Kwa kweli tulikuwa bize na kusomea wagonjwa. Ukisema bize kusomea wagonjwa, soka na wagonjwa walikuwa wengi, hasha wakalla. Yani ubizi wa kusomea wagonjwa, ndugu zangu, mnaweza mkakuta mgonjwa mmoja mnasoma naye mpaka wiki ndo anapata shifa. Mwingine mtu kapata stroke, mwingine mtu hazungumzi, mwingine mtu kapigwa na shetani wapiga kelele, mwingine kama kichaa, mwingine kama mwandawazimu kapatwa na mashetani. Si kisomo cha kusomewa siku moja, inabidi asomewe visomo virefu, visomo vizito virefu na vichukue muda mrefu. Wengine tunaenda nao mpaka mawiki mawili Unakosa hata ule muda wa kukaa kurekodi. Alhamdulillah, wale wagonjwa wenye mazito twamshukuru Mwenyezi Mungu tumemalizana nao. Waliobaki ni wale wagonjwa wa kawaida ambao unaweza kumsomea siku tatu na Allah akaleta kheri yake. Wale ambao unaweza kumsomea tu dakika moja Mwenyezi Mungu akampa shifa. Wale ambao unaweza kumsomea tu lisali moja Mwenyezi Mungu amempa shifa. Wako baadhi ya wagonjwa ndugu zangu, watakapokuja mwingine ukimshika kichwa tu kwa tatizo lake, ukimsomea Allah anampa shifa papo hapo, inakuwa kun fayakun. Na kuna mwingine anachukua zaidi ya nusu saa nzima, mwingine siku nzima, mwingine siku mbili, mwingine siku tatu. Hawa kidogo alhamdulillah tunapambana nao, lakini watushughulishi sana. Lakini kuna yule ambaye kila mtu anamkatia tamaa, huyu inabidi mchukue muda mrefu katika kumsomea. Ndio maana mnakuta mara nyingi tunakopa hatuna muda wa kurekodi vipindi. Tusameane, tuiane radhi, ni mambo ambayo yako tu nje ya uwezo wetu, lakini bado tupo katika hali na mwenendo hule hule wa dua. Ndugu zangu wapenzi watukufu, message nimeziona sana, na poleni, na Mwenyezi Mungu awatie moyo na nguvu na awatie nuru na nguvu na istiqama. Kumbe inaonyesha wazi kabisa kwamba watu mwafuatilia. Ndugu zangu, tulisema katika kipindi kilichopita, tulisalimiana tukakumbushana kunako mawili matatu. Leo kauli mbiu yetu tunaanza kuanzia hivi sasa tunavyozungumza. Tunaanza kwa wale wenye tasadaku zao, wenye riziki zao, Mwenyezi Mungu amewajalia wana nia ya kuchinja mwezi wa mfungo tatu katika sikukuu hii ya Dhulhijja, wana nia ya kuchinja, basi ni mapema tutafute mbuzi mapema tupate kwa bei rahisi. Tunaenda kubooking mbuzi mapema tunapata kwa bei rahisi, basi waweza kututumia tukafanya kama miaka yote tunavyofanya. Alhamdulillah, Allah alitutilia nuru. Mwaka jana tulichinja ng'ombe mmoja na mbuzi sita. Si jambo dogo, jambo kubwa sana wallahi. Ng'ombe mmoja na mbuzi sita, si jambo dogo. Kwa ajili hiyo wale wenye nia ya kweli, ng'ombe alimtoa kipenzi, dada yangu kipenzi, ndugu yangu kipenzi yuko pale Marekani, simtaji jina, Allah mhifadhi, alitoa pesa ya ng'ombe tukachinje, tumchinjishie, na alhamdulillah tumemchinjishia mwaka jana. Wengine wakatuma pesa za mbuzi, ndio hao tukapata mbuzi sita, jumla tukachinja ng'ombe mmoja na mbuzi sita. Na ile tulifanya karibu, hatukufanya mbali, lakini mwaka huu tukasema hapana, tuanze mapema. Tuanze mapema ili tusije tukawakosa na watu wengine. Kwa wale watu ambao kwamba wana nia ya kuchinjisha, basi mnaweza mkatupigia kwa namba zetu hizo namba zangu hizo zinazopita hapo, nipigie insha Allahu taala, tutakupa utaratibu. Na bei za mbuzi sasa hivi ni bei kidogo nzuri, lakini ikifika ile misimu ya kuchinja mbuzi mpaka 300,000 mpaka 400,000, mbuzi huyu huyu unayemjua wewe, kondoo huyu huyu unamjua wewe mpaka 250,000, 280,000. Tushanunua sisi kwa sababu wanajua una shida na kuna ibada kubwa unataka ukaifanye, na wewe kupitwa na ile ibada utaona shida, basi utanunua. Lakini kwa kipindi hichi tutapata bei nzuri kwa wale ambao kwamba wametiania. Basi nimesema niwakumbushe kidogo, lakini zaidi na zaidi tutakuja kuelekezana katika vipindi vijavyo, ili tu nimetaka kusema tu mapema insha Allahu taala. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shaban, Mau Shifa yapo. Hatupendi sana siku hizi kuja nayo, YouTube wanasumbua sana. Ukiona tu unaekaeka dawa wanasumbua. Umeshanifahamu eh? Yaani video inakuwa ina maswali mengi. Wao shida yao yale matangazo ya, kama una dawa zako uwapelekee wao. Tumfahamiana uzuri ndugu zangu eh? Kwa ajili hiyo ndugu zangu, wewe ambaye una shida kashikashi ipo, ile subiani kila dawa inayoua majini wakorofi waliokuwa mwilini, makaidi, hawasikii chochote, hawasikii dawa ile subiani kila kwa ajili ya kuua majini waliokuwa mwilini na uchawi uliokuwa mwilini ipo. Kashikashi ipo, na Mau Shifa yapo, mafuta ya Hizbul Bahari yapo. Naam, hata sina muda kuelezea kwa sababu chaneli yetu waingia watu wapya kila siku. Wanaweza kuuliza mafuta, wanaweza kuuliza mafuta Hizbul Bahari kazi yake ni nini? Mau Shifa kazi yake ni nini? Kashikashi kazi yake ni nini? Limau Mujarabu kazi yake ni nini? Ibtalu Sihiri kazi yake ni nini? Hatuna muda kuelezea sasa hivi, ila tumesema hivyo. Kashikashi ipo, Ibtalu Sihiri ipo, Limau Mujarabu ipo, Mau Shifa yapo.
Tena Mau Shifa haya wale watakaojaliwa kuyapata kwa kipindi hichi ni Mau Shifa ambayo nimeyasomea Qur'ani katika 10 la mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Ndio tumesomea Qur'ani lile 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, ndio nimeyasomea hayo maji. Liko nikiyasomea sana hizo dua. Wale ambao watakaoyapata Mau Shifa yatakuwa na neema na baraka na sharafu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qur'ani ambayo ilisomwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, dua ambayo ilisomwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, yamo katika yale imo katika yale Mau Shifa. Kwa ajili hiyo ukihitaji fanya hima uje uyapate, yatakuwa yenye kukusaidia kwa sababu yana nguvu kweli kweli. Kwa wale ambao wanaotumia Mau Shifa, najua mnajua kazi yake, lakini kwa wale wageni tunawaambia Mau Shifa kazi yake hutibu kila mashaka, mpaka uchawi ndani ya nyumba, kuna namna tutakuelekeza. Kwa ajili hiyo ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shaban, hatuna la ziada, tunakutakia utazamaji mwema, tunakutakia utazamaji wenye kheri. Tunasema tumerudi tena na mwendelezo wetu upo, alhamdulillah. Wagonjwa wenye matatizo mazito tumemalizana nao, sasa hivi tuna wagonjwa labda waje wapya, na mkikuta nimefanya kipindi leo, kesho, kesho kutwa nimesimama, basi ujue wamekuja wagonjwa wazito, lazima mkae chini. Na katika kitu kinachoniuma, amekuja mgonjwa kwangu, alafu ameondoka mgonjwa huyo alafu mgonjwa huyo hakupata shifa. Allahu akbar, hicho kitu kinaniuma sana. Ndio maana nakuwa tayari nipoteze niongeze muda wa ziada, nijitoe kwa muda wangu wa ziada, lengo na makusudio kwa idhini ya Allah, mgonjwa huyo akiondoka hapa awe amepata shifa. Ndugu yangu mtazamaji, tunakukaribisha Ummu Shifa kwa ajili ya tiba, kwa ajili ya mawazo, kwa ajili ya fikra, kwa ajili ya ushauri pia tutakuja kukushauri. Ndugu yangu mtazamaji, ushauri ni bure. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman bin Sultan, bila kumsahau msimamizi wetu wa vipindi hapa Ummu Shifa au Maalim Shabani Dua Center ni Hamisi bin Kimaka. Yeye ndio msimamizi wetu wa vipindi hapa, hakihakikisha mambo yanakwenda kwa uweledi kweli kweli. Na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Maalim Shabani Dua Center. Tuko hapa Mbande mwisho, tunawakaribisheni sana tena na sana, karibuni. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.